Ya wapendwa katika Kristo Yesu, ninawasalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo ninajisikia tena niwazungumzie neno ambalo haliachani sana na lile ambalo tulikuwa tukijifunza wakati uliopita. Unajua, tulikuwa tukijifunza kuhusu jinsi ya kushindania imani ama kushindania Injili. Unajua, hiyo Injili tunaongea hapa ni ile ambayo inaumba imani iletayo wokovu ndani ya mtu ambaye anaamini. Sasa kushindania imani, leo tunakuja kuendelesha na somo ambalo linasema ilinde hiyo amana. Ilinde hiyo amana. Amana yenyewe ambayo tunakwenda kuzungumzia ni hiyo Injili. Na tukisema Injili, basi sikia ni Injili. Injili ya Bwana Yesu, Injili ile ambayo mitume walihubiri. Hapana kuilinganisha na haya mambo ambayo yanaitwa Injili tunayoyasikia usiku na mchana kwenye mitandao, sijui kwenye redio, kwenye vitabu mbalimbali. Unajua kuna wahubiri wengi, wengine wanahubiri barabarani, yaani kuna mahubiri ya kila mtindo. Mimi siongee hayo mahubiri, siongee maneno ya watu, siongee maneno ambayo tunayasikia katika dhehebu zetu ama katika dini zetu. Mimi ninaongea habari ya Injili, Injili ya Bwana Yesu, ile ambayo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili, ukisikia Injili basi sikia uweza wa Mungu. Injili ya Bwana Yesu. Injili, ukisikia Injili ndugu yangu, usiifananishe, usiilinganishe na kitu kingine. Injili, uweza wa Mungu. Sasa leo ninataka tusome maandiko tukianzia kwenye andiko la niongee andiko la Mtume Paulo kwa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 6, halafu tunaanzia mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 6, halafu mstari wa 20. Tutasoma na 21. Nasema, E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani. Neema na iwe pamoja nanyi. Narudi tena kusoma. E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani. Jamani, maneno haya nayasikia mpaka na uzito kabisa, uzito mwenyewe. Hapa Paulo anamwambia Timotheo, kama mwana wake wa imani. Timotheo, mtu wa Mungu, mtu mwaminifu ambaye Paulo alimkuta akiwa na moyo wa Mungu. Unajua, mtu wa Mungu ni yule ambaye ana moyo wa Mungu. Unaweza kuwa hauna ujuzi mwingi katika maneno ya Mungu. Unaweza kuwa wewe haukusoma, sijui wewe ni mkaaji huko kijijini cha wapi sijui, Lakini kama una moyo wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Kuna watu madokta, maaskofu, maabishopu, sijui maaposto. Yaani kuna watu wa cheo ambao wala Mungu hawajali wala hawajui, lakini mtu ambaye anapatikana huko vijijini akiwa na moyo wa Mungu, Mungu anamheshimu. Mungu anajua nina mtu huko. Sasa huyu Timotheo naye alipokutana na Paulo, Paulo aligundua ya kwamba ndani ya Timotheo muna moyo wa Mungu. Mtu wa Mungu anajulikana kwa moyo wake. Timotheo alikuwa amesikia maneno ya Mungu mengi, mpaka na Paulo anamshuhudia, anasema wewe tangu utoto wako umejifunza maneno ya Mungu. Kwa maana kulikuweko mama yake na hata bibi yake, yaani mzala mama, yaani hawa wote walikuwa ni wacha Mungu. Walikuwa wana watu wa dini, yaani wana maneno ya Mungu. Na Timotheo tangu utoto alifunzwa maneno ya Mungu. Lakini hii haikumfanya awe mtu wa Mungu kabisa, awe mtumishi wa Mungu maarufu mpaka kutanane na Paulo. Halafu Paulo amuhubiri Injili, ile tunaita Injili kabisa, habari njema ya Bwana Yesu. Paulo akaona ndani ya Timotheo muna kitu, halafu akampa Injili, Injili ya Bwana Yesu. Hapa ninakumbuka kabisa, baada ya kulichunga kanisa kwa miaka 7, mimi nikiwa mchungaji wa kanisa miaka 7, usihesabu tangu nilikuwa nimeokoka, ni miaka mingi, lakini sasa kwa miaka 7 nikichunga kanisa, nilikuja kuisikia Injili. Nikasikia Injili mpaka Injili kanitikisa, Injili kanigeuza, Injili kabadilisha mambo katika maisha yangu. Injili, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2001 hapo nilipokutana na hii huduma ya CTMI. Nilimsikia mtumishi wa Mungu Mikia akiongea neno la Mungu, akiongea Injili ya msalaba. Nikajikuta bure kabisa. Nikaona kumbe sikukuwa najua kitu. Nilishiriki mahubiri ya kila aina. Nilienda vyuo vya Biblia huko nikajifunza maneno ya Mungu. Nimefundishwa habari za imani. Lakini kumbuka, imani niliyokuwa nikifundishwa ni ile ambayo inalingana na tamaa yangu na asili, yaani ile imani ya kutunga. Mtu anatengeneza imani yeye mwenyewe, anajiumbia imani. Unasikia wengine wahubiri wanakuambia chochea imani, pandisha imani. Sasa unajiuliza hii imani nitaipandisha namna gani? Ukiona gari nzuri inapita unaishika kwa jina la Yesu. Hiyo ni imani. Yaani unakiri mambo makubwa makubwa. Ukiamka asubuhi unakiri ushindi, unakiri utajiri. Wewe hauna hata pesa ya kula sijui na familia yako, ulilala njaa, lakini ukiamka asubuhi unaanza kukirikiri tu mimi ni tajiri, nitazipata pesa, pesa na kuita, unaita pesa kweli? Sasa hiyo ni imani tulikuwa tukifunzwa. Alafu niliposikia injili hasa yenyewe, injili ya mitume, injili ya msalaba, injili ya Bwana Yesu, nikasikia napumzika. Nikapumzika, nikajisikia basi nijivue vyote nilikuwa navaa, elimu yote nilikuwa nayo nikatia chini. Yani nikajiuliza sasa, hapa nitafanya nini sasa? Mchungaji wa kanisa, nitafanya nini? Nakumbuka siku moja nikiwa hapo Nairobi kwenye kanisa ya Harvesters hapo kwa mchungaji Kachengu. Kumbuka siku moja kabisa nilijisikia mimi nikataa hii huduma ya uchungaji kabisa. Nikamwambia mchungaji, na saa mimi sasa hapa kabisa naona sifai Sifai kuchunga kundi la Bwana. Ingebidi mtafute mtu kabisa ambaye atakwenda kulichunga hilo kanisa, kwa maana mimi nataka nikae chini nisikilize kwanza Injili. Nikasikia kweli mimi nafikia mwisho wangu kabisa. Basi haikuwezekana, lakini Mungu mwenyewe alitengeneza njia, yaani akaninyenyekeza kweli. Mpaka kanisa ambalo nilikuwa ninaongoza likasambaa, wala wengine ndugu zangu hawakuelewa ni mambo gani. Lakini ni Mungu mwenyewe tu alitengeneza kabisa hiyo njia mpaka nikajikuta sina kanisa tena, yaani washirika wanasambaa. Na mimi huku nasikia raha ndani yangu, sina shida kabisa. Matatizo ya maisha hayaniambie kitu, yaani sijali. Mimi nasikia tu nitulie, alafu Bwana mwenyewe atimize mapenzi yake. Ndugu yangu, muda umefika. Sijui ni ushuhuda mrefu sana, lakini kwa kifupi nimesikia kazi ya Injili ikifanyika ndani yangu. Nimesikia Mungu akiongea na mimi na akitenda kazi pamoja nami. Nikasikia Injili kabisa. Napata kibali katika moyo wangu. Nikatulia. Bwana kaniongoza katika njia zake mwenyewe mpaka sasa. Mimi nafurahia kazi ya Bwana. Wakati najisikia kuongea naongea, na nikisikia hakuna cha kuongea basi nakaa kimya. Sijali wala sihangaike. Sitafutishi, yani sizungushe akili. Katika hii huduma nasikiliza moyo wangu tu, anavyonizungumzia Baba. Ninatulia na kulisikia neno la Mungu. Ninaposikia mtu wa Mungu akiongea, namtukuza Baba. Nasema Baba asante. Asante kwa maana nasikia moyo wangu napokea kitu. Sasa hicho kitu ndicho ninapenda nizungumzie sasa. Hiyo ambayo kwa Kiswahili wameita amana. Eti Timotheo, ilinde hiyo amana. Unajua mtu ni mtu. Mtu anaweza akazaliwa, halafu wazazi wake wanakufa, mtoto anakomala kama yatima. Lakini hata kama ni yatima, neema ya Bwana ikiwa juu yake, kwa sababu yeye amezaliwa, atakuwa tu, atakomaa, atakuwa mtu mzima. Na anaweza kuwa mtu wa ajabu kabisa. Mungu anaweza mtumia kwa hali ya juu, anaweza kuwa kiongozi wa nchi, yaani mtu mkubwa kabisa, inawezekana. Na mimi ninapotulia na kufikiri jinsi gani nilivyopokea Injili, huwa ninajiuliza, nasema sasa hapa, Baba, mbone mimi nilikaa wala sikutaka sikutumia njia zangu tena, na nikanyenyekea kabisa ili kwamba nisikie, yani nikae tu kusikiliza. Mbona sikutaka mimi nisimamie huduma ama nitende kazi, lakini mbona nilitaka tu, nilitamani kusikia, kusikia tena kusikia, yani kusikia zaidi na zaidi. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi yangu kabisa, ndio nilikuwa nataka. Lakini wakati mwingine najisikia kusukumwa tena kusema, yani naongea sasa, naongea nini? Mbona na mimi nahitaji kupokea? Lakini Mungu anasema hapana, nitakutumia tu, utaongea. Alafu nikiongea sawa sana mapenzi ya Mungu, mwenyewe nasikia raha kabisa, nasikia nafurahi sana. Sasa neno ambalo nimelipokea, ile neno nimelizingatia ndani yangu. Unajua hii injili ya msalaba, ni mbegu kabisa isiyoharibika. Unajua ikianguka katika moyo ulio kama ule udongo mzuri, hii injili inatenda kazi kabisa.
Hii injili ya msalaba imenifanya niachane na akili zangu na njia zangu. Yaani ni kama tu niko kinywa wazi, natazamia tu Bwana nijaze. Nasikia moyo wangu nahitaji tu kupokea kutoka kwa Bwana, na kila ninachokifanya nihakikishe Bwana ndiye ananisukuma kukifanya, lakini siwe kama nina mipango mipango. Unajua kuna watu wana mbinu, wana mipango mipango, nifanye hivi alafu ni hii imenichosha sana kwa miaka mingi. Unajua tulishota shota maneno, unao kushota, yani niseme nini Kiswahili safi ambayo inaweza kusikilika? Ni kama unajua tulipokuwa tungali wa kunywa pombe, yani katika vijiji huko kwetu tulikokomalia, tulikuwa tunakunywa hiyo pombe wanaita kasiksi, hiyo pombe ya ndizi. Sasa unakutana sehemu na sehemu wametengeneza hiyo pombe, alafu na sisi tungali bado vijana, tunatembea tembea kila nyumba, kwa Kinyarwanda wanaita kuvumba. Kuvumba ni kama wanaita nini kwa Kiswahili jamani? Ni kama kuombaomba kemande, au yani kuombaomba kuombaomba. Kila siku tunapasha kujua kwa fulani kumepatikana pombe, tunaenda huko. Kesho yake tunajua kwa fulani kutapatikana, kesho yake yani sasa na sisi katika hiyo habari ya huduma, unajua kwa miaka mingi tulihubiri Injili na kwa miaka mingine tukawa wachungaji, lakini tuliokuwa tukitoa kwa wale ambao tunawaongoza ama tunawahubiri ni yale yale ambayo tulikuwa tunadokoa dokoa. Tunasikia mhubiri fulani ale kwenda unasikiliza kitabu, unaandika mafundisho, alafu unaona pokea, unaenda unawapatia wengi, yani mambo mambo tu, mapokeo mapokeo ya wanadamu. Sasa haikukuwa na nguvu, haikuwa na uwezo, lakini pamoja na hiyo moyo wetu kwa kweli, kama mimi ninaweza kuhakikisha kwamba sio kwa habari ya ujanja, sikufikiri kukorofea mtu kupitia njia ya Injili au kupitia hiyo huduma sijui ya kichungaji au ya nini. Mimi nilikuwa nampenda Mungu kwa moyo wangu wote tangu niokoke mwaka wa 76. Tangu niokoke moyo wangu ulikuwa unatafuta Bwana, na nilipokutana na Bwana maisha yangu yakawa yanabadilika kweli. Lakini shida kubwa niliyoipata ni malezi. Nimekosa mlezi ambaye atanilea kabisa kiroho mpaka ninywe yale maziwa yasiyogoshiwa, halafu nikue, yani nikulie wokovu. Sikumpata. Nikakulia katika dini ya sheria, yani maneno ya Mungu yenyewe ni maneno ya sheria, yani ni mizigo mizito, unatwikwa mizigo, unabeba, unavimbana na mzigo, alafu naona kwenda na utwika mtu mwingine, yani ni mizigo ndio tulikuwa tunapokezana. Ndugu yangu, mpaka mwaka wa 2001 ndipo nilisikia hapo natulia kabisa. Ingawa shetani hakufurahia, na kwa kweli nimepitia vita vikali, vita vikali tangu mwaka wa 2001 mpaka mwaka wa 2015. Mpaka mwaka wa 2015 nilikuwa nikiminyana na maisha, nikiminyana na yani matatizo. Hii nashinda jaribu hili, jingine linaingia, nashinda jaribu lingine linaingia, mpaka mwaka wa 2015. Kwa miaka 14 nimeminyana, yani nimepambana na vita, majaribu ya kila aina, vita vya kila aina, lakini pamoja na hiyo moyo wangu ukiwa unatulia. Nasema Baba, mimi hata kifo nimekubali kabisa.
Ukiona vema mimi nife, nitakufa tu. Siwezi nikakaa na hiyo imani ambayo niliipokea kutokana na injili ya msalaba niliyoisikia. Mimi nitabebana na msalaba wangu mpaka mwisho. Bwana kanisikia. Bwana kanipa kutulia. Jamani, nikatulia kweli. Hapo sasa nilikuwa nimeanza tena kanisa. Mungu akanitengenezea watu, kikundi cha watu ambacho kiliona vema nikiongoze. Wakawa chini ya uongozi wangu, nikawafundisha neno la Mungu kutokana na kile ambacho kimepandwa ndani yangu. Tangu mwaka huo mpaka leo, sina shaka ya kwamba Bwana yu pamoja nami katika yote niyafanyayo. Wala sina shaka, wala sina shida, sibabaishwi na chochote. Kama ni maisha magumu nimeyapitia. Yaani shetani hana tena cha kunitisha. Shetani hata nibabaisha tena. Hii ninaweza nikakiri kabisa hadharani, kwa sababu mbegu ya Mungu inakaa ndani yangu. Hiyo ndiyo amana ambayo ninapenda kukuambia ndugu yangu siku ya leo. Na wewe linda hiyo amana. Linda hiyo amana. Sasa hiyo amana utailinda namna gani? Utailinda hiyo amana namna gani? Mtume Paulo kaleta jibu. Ninataka tusome tena katika sijui waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya kwanza mstari wa 14. Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura yake ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema, ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Eti ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Sasa ulikuwa ukijiuliza, hii amana ambayo ni Injili, Injili ya kweli, Injili ya Bwana Yesu, ukitaka uiite ni Injili ya msalaba. Hii Injili ambayo imewekwa ndani yangu, hii Injili ambayo nimeipokea, hii Injili ambayo imeniumbia imani ambayo ninatembelea ndani sasa, hii Injili ambayo ni amana, nitailinda namna gani? Kwanza Biblia inasema utailinda kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, huyu ndiye ambaye anaweza kutusaidia kulinda hiyo amana, kwa sababu ukitembea sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakwambia hiyo amana itatunzwa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo amana itatunzwa ndani yako. Sasa pamoja na kulinda hiyo amana, ukiilinda kwa Roho Mtakatifu, ila pia kuna kitu ambacho ninataka nikusaidie kabla sijamaliza kipindi hiki, kwa maana hili somo tutaliendelesha kabisa, tutaliongea kwa kirefu, lakini ili lisiwe ndefu sana, ninataka nimalizie kwa neno hili ambalo linaandikwa katika huo waraka wa kwanza wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo sura yake ya 6 ule mstari wa 20 nasema, E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Hii sasa ni njia nyingine ya kulinda hiyo amana. Tumeona kwamba njia ya kwanza ni kulinda hiyo amana kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Yaani ni kumsikiliza huyu Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Yaani usitie mawazo yako. Unajua wakati mwingine tumekosea sana na tukaifanya safari iwe ndefu, ili kwa sababu tulikuwa tukitaka kujitengenezea njia ya urahisi. Mawazo yanakwambia ukifanya hivi unaweza fanikiwa, ukifanya hivi inaweza ikawa hivi. Hayo ni mawazo yako na hizo ni njia zako.
Lakini kubali kunyenyekea, alafu ukae kimya, usikilize Roho Mtakatifu ataongea nini na wewe. Hiyo ni njia ya kwanza, kulinda amana kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Lakini sasa kuna pia njia nyingine ya kujiepusha na maneno yasiyo ya dini. Hapa Mtume Paulo anatumia maneno ya dini, na sisi leo tukisikia dini tunasikia kitu kibaya. Ni kama dini imeharibika, yani sifa zake zimepotea. Dini imepoteza sifa. Lakini tukisema dini kama alivyosema Mtume Paulo hapa, ama kama vile Yakobo anavyoongea habari za dini, unajua dini ni kama imani tu, imani ya kimungu, ni imani ya kimungu. Dini sio mbaya, lakini sasa imekuwa mbaya kwa sababu imekuwa ya watu, watu wamejiundia madini, yani madhehebu mbalimbali. Lakini dini kabisa ilikuwa ni imani ya kimungu. Sasa unajua watu wa Mungu wale ambao wana moyo mweupe, wale ambao hawana ujanja ndani yao, sio wanafiki. Watu wanapenda Mungu kwa moyo wao kabisa. Hawa watu wanaweza kukusanyika mahali fulani, wanatengeneza dini, lakini dini ya kimungu katika moyo mweupe. Wakati mwingine hawa wala hawajui kweli, yani kuna maneno mengi ambao hawafahamu, lakini kwa sababu wana moyo wa Mungu, kila wanachokifanya wanakifanya kwa sababu ya Mungu, ingawa katika hali ya kutokujua, basi Mungu anawatengenezea njia hawa. Wakati mmoja watakutana na Injili, halafu watatambua tofauti iliyopo kati ya Injili na maneno ya watu, ama haya tunaita mahubiri. Najua ndugu yangu, sio kwamba mtu anakufungulia Biblia alafu anaanza kuandikia, anaanza kusomea maandiko, alafu nao mkamate ama mchukue kama mhubiri wa Injili. Kuna Injili jamani. Injili unaipokea alafu unasikia hata matumbotumbo yanatikisika ndani yako. Alafu hiyo Injili, hiyo Injili inaingia moyoni. Hapo moyoni sasa ndipo nitagusia tena. Unajua moyo wa mwanadamu, hapo mwandishi wa Mithali sura yake ya 4 mstari wa 23 ndiye amesema, linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, kwa maana humo ndimo mnamotoka chemchemu za uzima, katika moyo. Alafu Injili inaingia moyoni. Injili haingii katika mafikiri ya mtu, sio kielimu. Injili inaingia moyoni. Alafu inaumba imani hapo. Sasa hapo ndipo penye uzima. Jamani, ninataka nimalizie hapa. Anasema ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Najua kuna watu wanajidai kuwa na elimu. Amesoma chuo cha Biblia, anatoka akiwa na degree, anatoka huko akiwa na PhD, anatoka huko akiwa dokta. Sasa anajidai kuwa na elimu, kumbe hamna, hana elimu yoyote, anajaa upuuzi tu. Maneno ya watu, anajaa elimu ya watu, lakini elimu ya Mungu hamna. Sasa kuna maneno yasiyo ya dini, tena maneno yasiyo na maana, maneno ya mashindano ya elimu. Unajua wakati Mtume Paulo alipoanza safari yake ya kwanza, ilikuwa mwaka bifulani, akatembea kilomita bifulani, akatoka nchi fulani kwenda nchi fulani, katikati ya hiyo safari kuna kilomita fulani. Yaani mtu ana elimu, elimu jamani, elimu. Mtu anakwambia historia ya Biblia, utafikiri huyu mtume kabisa, lakini kumbe hayo maneno wala hayafai kitu, hayawezi yakabadilisha maisha ya mwenye dhambi.
Ni elimu elimu tu, lakini Paulo anasema wala sio elimu, eti na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Hiyo sio elimu. Elimu ya uongo hiyo, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani. Sikia sasa. Hawa wakikiri hiyo elimu wanajidai kuwa nayo, wakiikiri wanakosa imani. Oh jamani, elimu ya Mungu inaumba imani ndani ya mtu. Unapokea Injili inakuletea elimu ya kimungu, alafu imani inaumbika ndani yako. Lakini hii elimu ya uongo, hii ya maneno maneno tu, mapokeo ya wanadamu, elimu ya uongo hii, ukikiri elimu ya uongo, nakwambia unakosa imani. Jamani, nimalizie kwa mfano kidogo tu. Siwezi kosa kusema hii kwa maana ni ushuhuda ulio wazi, wala sio kumteta mtu, ingawa hayupo tena, lakini kitabu alichokiandika mpaka sasa kipo, na ni ndani ya kitabu hicho nimesoma maneno hayo. Watu wengi walisifia kitabu hicho, lakini mimi ingawa nilikuwa bado kijana, sina elimu nyingi ya kimungu, lakini nilisikiliza maneno yanayoandikwa katika kitabu kile. Nikasikia roho anachafuka ndani yangu, nikasikia roho anakataa, roho anapinga. Mimi sielewi maandiko mengi, wala sio kitu, mimi mhubiri tu, mdogo, yani si kitu kabisa. Alafu mchungaji mkubwa, nafikiri kila mtu hapa anaelewa ama amewahi kusikia jina la mchungaji Yonggi Cho. Hivi sasa ni marehemu. Alikuwa mchungaji mwenye kanisa kubwa ulimwenguni katika mji wa Seoul huko Korea ya Kusini. Jamani, nimesoma kitabu alichokiandika. Ni kitabu kidogo tu, sio kikubwa. Anaita Quatrième Dimension. Sijui labda kwa Kiingereza wamekitafsiri ama kwa Kiswahili wamekitafsiri, sijui, lakini mimi nimekisoma kwa lugha ya Kifaransa. Quatrième Dimension, yaani ngazi ya nne, hatua ya nne, sijui. Hapo anaongea kuhusu imani. Jamani, nimesikia hiyo imani, moyo wangu kakataa. Nikasema hapana, hii maneno nikiyakubali nitakosa imani. Nitakosa imani ya kweli. Nitajiumbia imani, lakini sio imani ya kweli. Unajua imani ya kweli inatokana na kulisikia neno la Kristo. Alafu kasikia maneno mengine na kuyakubali, anaweza kakuumbia imani nyingine, hapana imani ya kukuokoa. Sasa mfano aliouleta ni kwa mtu ambaye kijana ambaye anatafuta msichana wa kuoa. Anasema katika maombi yako inabidi unahakikisha kile ambacho namuomba Mungu. Siku hiyo kusema sema tu Mungu nipatie mwanamke sijui nini. Mtengeneze. Mchore kwanza. Yani weka details, weka kila kitu. Sura yake, mrembo wa hivi, mrefu kiasi hiki, mnene kidogo, sijui mwekundu, mweusi, yani kadi, mchore afu mwambie Mungu huyu ndiye nataka. Eti hiyo ndiyo imani. Ya jamani, nikasema hapana, hiyo sio imani, hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa, tamaa tena mbaya. Sasa Mungu amegeuka kama chombo jamani. Yani Mungu ni kama gari, unawasha inawaka, unazima inazima. Mwambia Mungu fanya hiki, Mungu anafanya. Yani wewe ndio unakuwa Mungu sasa, yeye anakuwa chombo tu, mtumishi wako. Mungu huyu fanya, nipe hiki, njoo unipe. Sasa mapenzi yake wapi sasa? Mimi nitapokea mapenzi ya Mungu lini, wakati mimi kile ninachokitaka ndicho ninamuomba Mungu? Wapendwa, acha niishie hapa kwa maana naongea mengi, lakini tutaendelesha hapa hapa. Linda hiyo amana ambayo umeipokea.
Na nimekwambia amani hiyo sio ingine, ile injili, injili ya kweli uliyoipokea, halafu ikaumba imani ndani yako ukaokoka. Ndugu yangu, wewe ambaye umeokoka unanisikiliza vizuri, lakini na ule mwenye hajaokoka bado atanisikia tu, kwa maana nitaendelesha somo hili katika sehemu ya pili, ikiwezekana hata sehemu ya tatu, ikiwezekana hata sehemu ya nne, kwa maana hakuna kitu ambacho ni cha maana sana kuzidi injili ya Bwana Yesu. Bwana wabariki sana wapendwa, tuonane tena kwa wakati wa Bwana.